Azim. Waislamu, ikiwa bado tunaendelea na kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya mafunzo yote tunayoyatoa yawe ni yenye kuleta tija na yawafae Waislamu wa dunia nzima ambao wanafuatilia darsa hizi mwanzo mwisho. Insha Allah. Watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza swali kwamba je, ikiwa mtu amekula mchana wa Ramadhan hali ya kuwa amesahau kama kafunga, au ikiwa mtu amekunywa kinywaji ndani ya mchana wa Ramadhan lakini kasahau kama kafunga, je, funga yake itakuwa imebatilika au funga yake ipo? Inshallah, swali hili naomba tuangalie hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinasemaje. Hadithi inasema, wa an Aba Huraira, hadithi imetoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi. Anasema Abu Huraira qala, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man nasiya wa huwa saimun, mtu yoyote atakayesahau hali ya kuwa amefunga, faakala, mtu huyo akala chakula au shariba, au akanywa kinywaji ndani ya Ramadhani hali ya kuwa kasahau, basi faliyutimma saumahu, na atimize funga yake. Fa innama, kwa hakika, at'amahu Allahu, mtu huyo atakuwa amelishwa na Mwenyezi Mungu, wasaqahu, na atakuwa amenyweshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu akiwa amekula mchana wa Ramadhani au akiwa amekunywa mchana wa Ramadhani hali ya kuwa amesahau kama Ramadhani leo nimefunga, basi Mtume Muhammad anasema falyutimma saumahu, mtu huyo atimize funga yake. Fa innama at'amahu Allahu wasaqahu, kwa hakika mtu huyo atakuwa amelishwa na Mwenyezi Mungu na atakuwa amenyweshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa sahihu, hadithi hii ikipokea anasema muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Kwa ikiwa uko katika mwezi wa Ramadhani, iwe ni mchana iwe ni asubuhi au jioni kabla magharibi, ukapitikiwa kiubinadamu ukala chakula umesahau, hali ya kuwa umesahau, au ukanywa kinywaji hali ya kuwa umesahau kama umefunga, Mtume Muhammad asema timiza funga yako, kwa sababu atakuwa amekulisha Allah na atakuwa amekunywesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika riwaya nyingine anasema walil Hakim, katika riwaya ya al-Imam al-Hakim Mtume anasema man aftara fi Ramadan, mtu yoyote atakayekula mchana wa Ramadhan nasiyan, hali ya kuwa amesahau kama kafunga, fala qadaa alayhi, mtu huyo hatokuja kulipa funga hiyo, wala kafaratan, wala hatokuja kutoa kafara. Man aftara fi Ramadhan, mtu atakayekula mchana wa Ramadhan nasiyan, hali ya kuwa kasahau kama kafunga, basi fala qadaa alayhi, mtu huyo hatokuja kulipa funga hiyo, wala kafaratan, na wala hatokuja kutoa kafara. Kwa hiyo inatoa hadithi hizi zinaweka wazi kabisa kwamba mtu atakapokuwa kafunga Ramadhani akiwa kasahau akala au akanywa, basi atimize funga yake na wala hatokuja kuilipa funga hiyo wala hatokuja kutoa kafara, yani fidia ya funga hiyo. Hadithi wa huwa sahihu, hadithi hii ni sahihu. Kwa insha Allah, ndugu yangu Muislamu, ikiwa umefunga Ramadhani lakini ukapitikiwa kiubinadamu mchana au asubuhi au jioni ukala hali ya kuwa umesahau, basi timiza funga yako, kwa sababu atakuwa Allah amekunywesha na Allah ndio aliyekulisha, na funga yako iko pale pale na hutokuja kulipa wala kutoa kafara. Inshallah khairi, tumuombe Allah tufanye wepesi, tuendelee kuelimishana na darasa hizi ili Allah tuzidishie khairi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.